Hello, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongea na wewe mzazi juu ya swala la mtoto wako kukosa hamu ya kula au hamu ya kupata chochote kitu. Hii ni changamoto imekuwa ikiwakumba watu wengi, unakuta mtu anapambana lakini mtoto wake hali. Na kwa watu ambao tunafanya kazi kwa muda mrefu na familia huwa zinalelewa na watu ambao tunawaita house girl, jaribu kufuatilia mwenendo wa mtoto wako akiwa nyumbani ili uweze kufahamu anakula vizuri au hali vizuri. Ndugu yangu, nitaongelea sababu ambazo zinapelekea mtoto wako asiweze kula vizuri, asiwe na hamu ya kula. Mtoto akiwa asipokuwa na hamu ya kula usimpige, usimuonee. Wengi wao wanakimbilia kupiga, kufanyaje, lakini sio. Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea mtoto wako kukosa hamu ya kula, kitu cha kwanza ni ukuaji wa taratibu. Kwa mwaka wa kwanza wa mtoto huwa anahitaji kukua kwa haraka, kwa hiyo unakuwa anakuta anakula sana, anakula sana ili apate energy inayomsaidia yeye kuweza kukua. Kwa mwaka wa pili huenda ile ikapungua, kwa hiyo ikipungua usiwe na hofu, hii ni kawaida, ukuaji wa taratibu, kwa sababu tunajua inahitaji energy ili aweze kukua kwa haraka. Lakini sababu ya pili ambayo inapelekea mtoto kukosa hamu ya kula ni msongo wa mawazo. Yaani pia na watoto kama tulivyo watu wazima wanakuwa na msongo wa mawazo. Kama mtoto unamfokea, mtoto unampiga sana, kuna namna ambavyo inakuwa inamuaffect pia kisaikolojia. Kwa hiyo huenda pia akakosa hamu ya kula. Lakini pia magonjwa, kuna magonjwa ambayo yanapelekea mtoto wako aweze kukosa hamu ya kula. Kuna vidonda vya tumbo inaweza kapelekea, kuna minyoo. Hizi ni changamoto, magonjwa mbalimbali. Yaani mtoto wako akiwa amekabiliwa na magonjwa mengi huwa yanampelekea kukosa hamu ya kuweza kufanyaje kula. Lakini kuna changamoto ya minyoo. Mtoto wako akiwa na minyoo huenda ikampelekea akakosa hamu ya kula. Lakini upungufu wa vitamini C na B, C na B, hii ni vitamini muhimu sana ambayo inakupa wewe, hata wewe mtu mzima, inakupatia hamu ya kula. Ndio maana kwa upande wa mtoto mara nyingi kama hali sana utakuta wanakupa dawa ambazo zina vitamini B na C. Ni vitamini muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa mtoto wako kwa sababu inaongeza hamu ya kula. Mtoto akila vizuri anaweza kukua kwa haraka. Lakini matumizi ya dawa kwa muda mrefu, kwa mfano nakuta antibiotics na dawa nyingine. Kuna watoto sasa hivi wanazaliwa wana changamoto, nakuta na changamoto anazaliwa hivi, changamoto ya kisukari anazaliwa hivi, ana changamoto fulani fulani. Kwa hiyo unakuta automatically lazima aanze kutumia dawa hizo za kupunguza maumivu na vitu vingine. Hii pia huwa inamnyima mtoto hamu ya kula. Lakini nyingine ambayo inampelekea mtoto kuweza kukosa hamu ya kula akiwa hapo nyumbani ni kwamba ni kupata choo kigumu. Mtoto akiwa anapata choo kigumu inamnyima sana. Inamnyima sana, inamfanya asiweze kula kwa sababu akihisi kwamba akila ataweza kupata shida wakati wa kupata choo. Kwa hiyo sasa kama mtoto wako anakosa anakataa au hana hamu ya kula, basi jua hizi ni sababu baadhi ambazo zinampelekea yeye akose ile hamu ya kula. Kama ni mara ya kwanza kutufuatilia katika chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.